Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, kama tunavyofahamu Simba Sports Club siku ya Oktoba 17 walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kutokea pale visiwani Zanzibar, na kivutio kikubwa kwenye mchezo huo ni kasi ya kuendelea kupachika mabao ya striker hatari, the bull striker Chris Mugalu ambaye jana alifunga mabao mawili katika mchezo huo. Sasa kasi ya mshambuliaji Chris Mugalu katika kufumania nyavu imeendelea tena mara baada ya kuifungia Simba mabao mawili katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Chris alifunga mabao hayo mawili katika ushindi wa mabao 3-1 Simba iliyoupata katika mchezo huo, ambapo Simba ilionekana kutawala kwa asilimia kubwa dhidi ya wageni wao kutoka pale visiwani Zanzibar. Ilimchukua Mugalu dakika 8 tu mara baada ya filimbi ya kuanza mchezo kupulizwa kuitanguliza Simba katika mchezo huo kwa kufunga bao la kwanza akiunganisha kona ya Ibrahim Ajib Migomba. Kona hiyo ilitokana na mpira uliotemwa na kipa Mohamed Abdallah wa Mlandege kufuatia shambulio lililofanywa na striker huyo. Mugalu tena alikuja kufumania nyavu mara nyingine mnamo dakika ya 68 akimalizia kwa ustadi pasi mujarab ya Mzamiru Yassin. Pasi hiyo ambayo kabla ya kutua kwa Mugalu ilimgonga mmoja wa mabeki wa Mlandege na kumfikia mshambuliaji huyo ambaye alimpiga chenga kipa Abdallah na kuukwamisha mpira wavuni kwa guu lake la kulia. Bao hilo ni la saba katika mechi sita ambazo Mugalu ameichezea Simba Sports Club, ambapo amefunga katika kila mchezo ambao ameshuka dimbani. Alifunga bao katika kila mchezo ambao amecheza. Kwanza ilikuwa ni mechi dhidi ya Vital'O, afu akafuata mchezo dhidi ya Biashara United, kisha Gwambina FC, JKT Tanzania, African Lyon, lakini pia katika mchezo wa jana akifunga mabao mawili. Ukiondoa bao hilo la Mugalu, Simba ilipata bao lingine kupitia beki wakati Ibrahim Ame aliyeunganisha kwa kichwa kona la Luis Jose Miquissone katika dakika ya 16 ya mchezo, huku lile la Mlandege likipachikwa na Yahya Haji katika dakika ya 71. Mara baada ya kufunga mabao hayo, Mugalu alisema kuwa mafanikio yake yanatokana na jitihada, lakini pia anamshukuru Mungu na anaamini juhudi za pamoja za kitimu ndiyo chachu ya hicho ambacho kinaweza kutokea katika maisha yake ya soka ndani ya Simba, aliongeza striker huyo mpya ambaye amesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Kutokana na striker huyo kufunga mabao mawili, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara naye pia akaja na neno lake mara baada ya Mugalu kuweza kupachika mabao mawili na kuonekana ni striker ambaye ana consistency, ana uwezo mkubwa sana wa kufunga mabao katika michezo yote ambayo ameichezea Simba Sports Club, ameweza kufunga mabao. Manara katika ukurasa wake wa Instagram, Facebook akaweza kumtumia Mugalu ujumbe na kumaanisha kwamba amevutiwa na hichi ambacho anakifanya, lakini pia amempost mara mbili Chris Mugalu katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook. Baada tu ya mchezo kumalizika, Manara alipost ile scoreboard ya full time Simba ikishinda mabao 3-1, kisha akamtag Chris Striker Mugalu na kuandika idadi ya magoli yake aliyofunga toka amejiunga na Simba ni mengi kuliko magoli yote ya wachezaji waliopokewa airport kwa mdundiko. Kisha Manara akaongeza emoji za kutabasamu pale, alafu akiongeza, alafu huku hakupokelewa na maandamano wala kelele, lakini kazi yake ni kucheka na nyavu tu. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa kwanza kabisa wa Haji Sunday Manara baada ya mchezo kumalizika na Chris akifunga mabao mawili katika mchezo huo wa kirafiki. Kama unavyoshuhudia hii post ya Manara kwamba amezungumza kumsifia Chris kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia akiweza kuwaponda watu wengine ambao kama tunavyojua mastriker ambao walipokewa kwa maandamano makubwa na mbwembwe nyingi ilikuwa ni katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere International Airport. Hapa anamzungumzia Michael Sarpong kutokea pale nchini Ghana, lakini pia Yacouba Songne kutokea pale nchini Burkina Faso. Wote mpaka hivi sasa tunavyozungumza wamefunga bao moja moja katika michezo ambayo wametumika katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, iwe michezo ya kirafiki iwe michezo ya kimashindano. Michael Sarpong yeye alifunga katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia mwanzoni alifunga bao lake la kwanza kabisa alifunga katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Aigle Lakini kwa upande wa Yacouba Sogne yeye alifunga katika mchezo dhidi ya Coastal Union na ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo Michael yeye ana mabao mawili pamoja na Yacouba yeye ana bao moja katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ujumbe wa Manara akiweza kuwatupia dongo wale ambao walipokewa kwa maandamano na kuweza kupokewa kwa mbwembwe nyingi katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Lakini bado muda wanao wa kuweza kufanya vizuri katika klabu yao ambayo anaitumikia. Lakini Manara yeye kama tunavyojua huwa hakosi la kusema pale ambapo anamsifia mchezaji wa Simba ama anaipaisha klabu ya soka ya Simba, lazima aweze kuwaponda wapinzani wao wa jadi ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni postage yake ya kwanza mara baada ya kumalizika kwa mchezo na Chris Mugalu kuweza kuandika mabao mawili katika mchezo huo. Lakini mapema pia Oktoba 18 siku ya leo asubuhi kabisa, Manara akaposti tena kuhusiana na striker Chris Mugalu. Katika posti ya leo Manara ameandika, siku hizi wanaonuna wala sio mashabiki wa utopolo, ni baadhi ya wachambuzi waliojigeuza makomando wa klabu fulani hivi. Huyu wala hakupata mbwembwe zao, Dube wala watu hawakujua kama kaja nchini, lakini wanafunga hadi wanakera. Sasa wachezaji wao wakipawa na jeti, mechi 10 goli kamoja moja kama dawa ya TB. Kisha akaambatanisha emoji ya kutabasamu, lakini pia akiweza kuonesha picha ya Chris Mugalu ambaye anaonekana hapo. Na huo ulikuwa ni ujumbe wa mapema siku ya leo Oktoba 18 wa ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara akiendeleza hichi ambacho tunakishuhudia kufunga kwa Chris Mugalu, na imekuwa ni story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na takwimu ambazo alizungumza hapo ni goli moja moja la Yacouba Sogne ambaye alifunga dhidi ya Coastal Union, lakini pia Michael Sarpong yeye akifunga mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia alifunga mchezo dhidi ya Aigle Noir, mchezo ule wa kilele cha siku ya Mwananchi. Kwa hiyo Manara ametumia muda huo kumpongeza Chris Mugalu, kumpa sifa, kumpa ujiko, lakini pia kuweza kuwaponda nyota wengine katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. So far haya ndiyo ambayo yamejiri katika page ya Instagram pamoja na Facebook ya Haji Sunday Manara akizungumzia kuhusiana na striker Chris Mugalu ambaye anaonekana kuwa ni moto wa kuotea mbali katika michezo ambayo anakuwa anashuka dimbani akiitumikia Simba Sports Club. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo. Taarifa na stories bado ni nyingi na tunaendelea kufuatilia kadri jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Kwa sasa nimekusogezea story hii ya Chris ambayo inaonekana anafunga tu katika kila mchezo ambao anaocheza, lakini pia ujumbe ambao Manara ameweza kumtumia nyota huyo kutokea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Zipo taarifa za MK14 Meddie Kagere kuwa katika injury. Ni taarifa ambazo zina trend tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, magrupu ya WhatsApp, lakini ni taarifa ambazo hazijathibitishwa kwa upande wowote kutoka katika kikosi cha Simba, japo zipo hoja kutokana na hicho ambacho kinazungumzwa. Kwanza inadaiwa Meddie ameumia katika timu ya taifa ya Rwanda wakati ambapo alikuwa anacheza mchezo wa kirafiki kwenye majukumu ya national team, lakini pia Meddie hajaonekana kwenye kikosi kinachotrain katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na tetesi hizo kuwa zinaonekana pengine zina ukweli japo hazijathibitishwa kwa namna yoyote ile. Hata mimi nayezungumza hapa sijathibitisha kwamba Meddie Kagere kwamba amepata injury. Kwa hiyo tunaendelea kuzifuatilia na kuthibitisha taarifa hizo kama huenda ni kweli Meddie amepata injury hiyo ambayo anatajwa kuwa ameipata katika timu ya taifa ya Rwanda the Amavubi wakati ambapo anaitumikia timu hiyo. Lakini kwa sasa tuendelee kusikilizia kama pengine kocha wa Simba Sven Vandenbroeck atajitokeza na kuthibitisha taarifa hizo, ama tuendelee kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo wamekuwa wakipost maendeleo ya nyota wale ambao wanapata injury, lakini pia wale ambao wako fit wakitrain katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na hapo tutathibitisha kweli kama Meddie Kagere ameumia ama ni taarifa tu za uzushi ambazo zinaendelea kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp na mitandao mbalimbali ya kijamii? Nipe mawazo yako. Uliutizama mchezo wa jana kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mlandege uliopigwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam? Umeshuhudia Chris Mugalu akifunga mabao mawili, masifa ambayo Manara amemwagia katika mitandao ya kijamii. Unahisi ni sahihi kwa Manara kuendelea kuwaponda nyota wa klabu ya soka ya Yanga na kumsifia sana Chris Kopa Mugalu?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.